Unajua mimi saa zingine naona wanaume ndio the problem kwa relationship.
Mimi na agree na wewe. Actually, men are the problem. Tunakuwa na issues.
Juu, hebu niambie kwa nini watu wamekaa tu vizuri na dem yake kwa kiti. Dem anapigiwa saa 6 ya usiku. Anaji-excuse kwenda kushika simu nje. Wewe una complain nini?
Wanaume, unajua sasa shida ni huyo mwanaume tu mmoja, huyo dem akishika simu hapo atasema, "Oh, ni respect, unanipigia kelele nikiwatch TV." We are the problem.
Imagine sasa mimi hata nilikuwa najiuliza kama simu haifai kupigwa saa 6 basi si wangekuwa wanakata internet.
11:59 ina
Inafika tu hivi wanakata.
Same situation, boys wangu juzi ananiambia tena complain, manzi yake amekuja kupikiwa na cab na ni Audi.
Shida iko wapi? Where is the problem?
Kwani yeye anajua Uber zote za hii country?
Hiyo ni ufala.
Vitu zingine hazi make sense.
Kama kuna ingine sasa yenye sasa ilinikasirisha yenye ilifanya hadi nilikuwa nimejam. Dem amesema ameenda ushago kwao. Eh? Boy kupiga anasikia makelele. Anasikia single lady, single ladies kwa background. Anasema, "Oh, sijui, I don't believe uko ushago. Send me your live location."
Live location ya nini?
Dem akakataa. Sasa live ni
Yaani nyinyi wajinga wawili nyinyi ndio happy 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 wife happy life. Eh? And live location ni kusema nini? We umenunua hata tiketi ya 6 September. We umenunua.
Nimenunua.
Na wewe mdema anafaa na nje mara moja na wewe.
Nilinunua jana.
Unatembea tembea na wewe ni wochi wake ama wewe ni bakora. Eh? Nunua tiketi ya 6 September, Slaps of Reality. Unasikia?
Sawa, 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 sawa.
Sawa, nimesikia.
Sawa.
But sasa hiyo live location I make sense. Live.
Chelsea ni noma si noma. Chelsea ni fire si fire. Eh? Nani akose base? Nani? Wewe. Eh? Unajua nilikuwa naona venye mnaongea vibaya mnasema ati yo Chelsea labda waingie mapema wafunge PSG time hawako, ati yo kitu Chelsea watafunga ni mdomo. Excuse me. Wacheni, unajua mnaweza fanya hata mtu akasirike hata hiyo cup tu. Good night. Fungulia mlango.
Kwa majina ni Dankit kijana ya Loilo.
Haya. Yaani wengine wakitumia stairs wewe unaamua kuruka tu. Eh?
Sijaruka, nimeteleza.
Umeteleza namna no, umeruka vizuri sana. Eh? Na nyinyi wenye mnatumia stairs, muangalie huyu kama good example. Mnaona venye anakujia simiti? Eh? Na simiti ziko pale. Sawa. Eh?
Nimeanguka hata nimeumia, siwezi endelea na kazi.
Haujaumia, sema utafutiwe dakika 2 ukae mahali chini ulambe nini? Ulambe simiti kama glucose. You get energized, urudi uje uanze kujenga nyumba.
Foreman.
Yes, that was very nice. Nyinyi endeleeni kutumia stairs kabisa na mnaona wenzenu wanaruka. Wewe mando usikose. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. There's a match between Chelsea and PSG. And something deep down in my spirit is telling me that Chelsea will win.
Itakuwa ngori. Mwisho wa story.
Yaani unadai kuscroll. Unadai kuscroll, una scroll ukienda wapi? Eh? Umescroll, umenunua ticket. Eh? Umenunua ticket ya Slaps of Reality. Na iko ticket iko hapo Madfun na iko hadi link iko kwa bio.
Osto, unataka kulia kwani zi haiko?
Si hadi nataka kumse mbona anadai kuscroll? Mbona unadai kuscroll?
Haiko. Acha tu niambie kwa upole.
Mwambie basi.
Cheki guys, haina haja. Ndugu yangu ali hapa hajanunua ticket jamani. Nunua ticket, ticket anazipata wapi?
Ticket ziko Madfun na link iko kwa bio.
Eh.
Nunua ticket saa hii mapema tupatane hapo Madfun.
Na show yako ni gani?
Slaps of Reality.
Sasa guys, sawa.
Tupatane 6th of September.
Sawa, acha niambie. Sasa guys, aki nunu guy wewe twende tu. Pige tu.
Mimi sipendangi madharau.
Tukule nini?
Hata sijui
Leo mtakula nini, customer?
Eh?
No, ugali beef iko sawa.
Ugali beef eh?
Eh, ugali beef, si ndio?
Eh, kilo moja iko sawa.
Ama kilo 1.5 iko sawa. Si ndio? Eh. Ai, ya. Mnaweza kuwa na type C, simu yangu imezima. Eh?
Hiyo kupata hapa ni shida.
Oh, ni shida. Ah, sawa, leta food kwanza basi.
Eh, I think mimi niko sawa, nimeshiba. Sijui akuletee tu.
Sasa mimi nilikuwa naitisha hata juu yako. Eh?
Mimi niko naitisha juu yako. Mimi nilisikia ukisema njaa njaa nikasema
Si wewe ndio ulisema tu unasikia vibaya sana sijui nini tumbo.
niko sawa saa hii.
Si twende home basi.
Eh, eh.
Eh? Sawa, twende ma.
Nitabaki kiasi
Kubaki kufanya?
na nataka kutulia tulia.
Ni mtiaje wewe.
Ifanye kilo nusu na ugali.
Eh? Ongeza kachumbari.
Nusu bado.
Ongeza kachumbari.
Hiyo type C ipatikane.
Si ulisikia ni ngumu.
Itapatikana.
Dancers tafadhali. As you can see, leo nimekuja hadi na dancers and we are going to perform the hymn ambayo tulikuwa tumerehearse and I believe you shall be blessed. Tafadhali DJ mcheze track number 13. Asante. Oh, tanifanyia mkono hivi. Cut. Tafadhali. Hivi ndivyo tulikuwa tumeagree kweli? Eh? Is this what we had agreed? Is this what we had agreed?
Hakukuwa rehearsal.
Eh? Let's do this. Tafadhali, tafadhali, kwa sababu sitaki kukasirika na sitaki mtoke kwa nyumba ya Bwana na laana. Let's meet at Red Room date 6 September. Mkuwa mmejipanga vizuri, watu nao wanunue tickets ziko hapo Madfun. Mnasikia? Hebu tuguzishwe ya mwisho before we leave. And I believe we are going to be serious. Hello boss.
Niletee gari, wewe unanichelewesha.
Ah, pole pole pole. Ni nini hao watu walikuwa wameniweka sana, lakini niko 3 minutes away. Map inasema niko 3 minutes away.
Harakisha gari, wewe na wewe nayo. Ai.
Sawa, pole pole boss.
Tao am
Hi ladies. Hi. This is not allowed. Kutembea na hii jua. Eh? Mnaenda wapi?
Hapa tu tao.
Ah, see I can drop you then. Si ndio? Eh? Let me drop.
Tuko tu sawa.
Ah, mko sawa. Msinikataze kusaidia, msinikataze kusaidia. I insist. Let me drop you.
Uko sure tutakuinconvenience?
No, no, no. I have all the time. Sina haraka. Eh?
Sawa, tunaweza enda.
Sawa, nani atakaa mbele? Eh?
Takaa nyuma.
Ah, wote nyuma? Okay, nilidhani mbele itakuwa sawa, lakini kama insist nyuma basi wacha niwaingize nyuma. Ah. Hey, otherwise.
Nice car.
Ah, thank you. Ni God, ni God. Eh? Alafu unaona si watu wa hizi magari kubwa, mtu akituangalia hawezi sema ati mtu ako na stress. Hmm? But ile stress mi niko nayo.
Stress za?
Wajua kama sahii mi niko na shamba mbili Nairobi. Hebu nisaidie hizo title. Nisaidie hizo title. So hizi shamba mbili, moja ni Mombasa Road na hiyo ingine ni hapa Ruiru. Hmm? Na Fanaka wanasema that mtu wa kwanza kuanza kujenga kwa hizo project atasaidiwa kuweka foundation. Eh? Sasa juzi nimepita nimeona kuna mtu ameshaanza kujenga hapo Mombasa Road. Eh? I'm only left with Ruiru. Hmm? Sasa I'm confused. Sijui mmeolewa? Eh? Okay, sorry. Ama we go to my place, we think over it. Hmm?
Twende tao kwanza.
Ama we can also sleep over it. Unajua kuna decisions you can only make them at 12 a.m. There's something that unlocks during those hours. Huh? So mi husema, hebu twende tukiongea because there are some things. Pole pole pole.
Nini? Na nilikwambia.
Please boss, aki ukiweza niongeza tu dakika 3 tafadhali please, ni drop tu mzigo fulani alafu nikuletee gari tafadhali. Tafadhali boss, please.
Si, haraka ni ya nini? Sinaenda nimalize shughuli alafu nakuja.
Kuna niongezee tu dakika 3 tu, nipeleke tu mzigo kwa nyumba alafu nirudi. Please.
Oh, ni kitu unataka kutumia saa hii?
Eh, ni kitu na ikiweza natumia sahi.
Ah.
Eh.
Si ufanye aje? Wacha niende nayo. Kwani nikienda nayo itapotea?
Inaweza potea ukienda nayo, boss.
Eh.
Eh.
Wacha nikimbie alafu nakuletea. Sawa?
Lakini siji
Ni kitu sina kesho asubuhi uko area?
Kesho asubuhi itaweza, hata sijachukua details. Boss, aki ilikuwa sure bet.
Takuwekea vizuri.
Haji boss. Boss.